Kwa majina naitwa Hawa Abdalla Msemo kutoka PHINU Media. Tumefikia soko jipya lililopo maeneo ya Kilimani. Niko na mwenyekiti msaidizi wa soko, tunaomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Florence Christine, ni mwenyekiti msaidizi wa soko jipya la Kilimani.
Soko hili limeanzishwa lini?
Soko hili limeanzishwa 2021 mwezi wa 11.
Na ni kwa sababu gani tangia limeanzishwa 2021, sasa ni takriban miaka 3? Kwa nini soko hili halijaendelea mpaka sasa hivi?
Shida cha kwanza kinachosababisha hili soko tusiwe, yani wafanyabiashara wasiwe wengi, shida kubwa inakuja genge la tulipokuwa tumehamishwa mara ya kwanza soko la zamani kuja huku. Maana mara ya kwanza lile soko lilikuwa ni genge. Baada ya kuwa genge tukahamishwa tuje soko rasmi. Kuja wapi? Kuja hapa. Tumekuja hapa lakini wengine walibaki kule. Yaani walirudi. Katika kurudi wakawa wameanzisha soko la nini? Soko la jioni. Na lile soko la jioni ndio linalotuasili, ndio linaloasili hili soko. Kwa sababu watu wanalangua biashara asubuhi, wanaiweka ndani. Wakishaziweka ndani, ikifika jioni saa 1, saa 12 wanaenda kwenye lile genge. Kwa hiyo linakuwa linatuasili sisi wafanyabiashara wa hapa.
Kwa hiyo unahisi kwa wale kwa kubaki kule kwenye soko lile ruksa walikuwa na nani?
Ruksa nadhani ni viongozi wao wenyewe. Viongozi wao wenyewe ndio wana migongano kati ya wenye viti na wananchi wa pale pale wenyewe.
Na sababu ya kuhamishwa wenyewe kwenye lile soko la mwanzo ilikuwa ni nini?
Tulihamishwa ili tuje kwenye hili soko, ili tuje tulianzishe hili soko kufanya biashara, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Wengine wamebaki kule, alafu kiwauliza viongozi hawana cha kujibu.
Ombi lako kwa serikali ni nini?
Sisi tulikuwa tunaiomba serikali lile genge livunjwe, kama genge kuwepo liwe hapa maeneo ya nini, maeneo ya soko. Na ukifuatilia masoko yote asilimia kubwa, narudia tena ili kuongea, masoko yote asilimia kubwa, ukienda soko kubwa pale kuna soko, lakini jioni kuna genge. Ukienda kwa Kababae kule kuna soko, lakini jioni kuna nini? Kuna genge pale pale nje ya soko. Kwa hiyo kwanza wanafaidisha maeneo ya pale, fremu ambazo ziko maeneo, fremu ambazo zimejengwa maeneo ya pale zinafaidika na nini? Na mapato, tofauti na huku sisi. Mtu amewekeza fremu zake hapo, ameweka biashara, hizo biashara zitajinunua.
Ila changamoto kubwa iliyoko hapa ni uhaba wa watu, ambapo wale watu wangekuja kukaa hapa, mzunguko wa biashara ungekuwa kwa hatua fulani. Serikali wameteua maeneo ya masoko. Sasa kama ya maeneo ya soko aliyoyateua na bado kuna magenge. Eneo letu sisi la kwanza kabisa kule lilikuwa kama genge, lakini soko ikaona kwamba hili genge linafaa kupewa nini? Soko. Sasa kama linafaa kupewa soko, kwa nini watu wote wasiamuliwe tukaja kwenye soko, genge likafa? Kwa sababu lilikuwa ni genge, limeona kwamba hili genge linatakiwa lihame toka kwenye genge lije kwenye soko. Wao viongozi wa kata ndio wanatakiwa wasimame katika usawa. Sisi tulishawahi kuongea hata na afisa biashara wa mkoa, tukaadhimia watu wa kule waweze kuja huku. Wakasema basi sawa, tutasaidiana ili watu waweze kuja. Na chanzo cha kuweza kubaini wao na sisi ni kwamba soko hili walipoligawa, walipokuja kutuweka tumeza zilizoko hapa ni meza 298 ambazo nikija kuangalia kwenye takwimu yangu hapa ya kila meza, kila siku natakiwa itoe shilingi 300 katika ushuru. Kwa mwezi mzima hili soko linapoteza 2,682,000 ambayo ni mapato ya serikali. Sasa hii pesa ambayo ingepatikana kwenye hili soko ndio ingeweza kusimama katika maendeleo ya mtaa wetu huu.
Ina maana soko letu hili watu hivi vibanda hivi unavyoviona vyote vina watu. Na kipindi tunahamia kwenye soko letu hili vibanda vyote vilijaa watu na biashara ilikuwa inaenda vizuri. Baadaye vilivyotokea changamoto ya watu kubishana, wengine wanaenda kule, wengine wanabaki huku, watu wakaacha vibanda vyao vikabaki wazi. Vilivyobaki wazi, wazi watu wakaenda soko lile la kule, jioni wanaenda kule.
Kwa hiyo maana soko letu linafifia kwa sababu ya watu kwenda kuuza soko lile la kule la zamani. Kwa sisi tulikuwa tunaomba magenge ambayo yanafanyika soko, eneo ambalo soko limetengwa kwa ajili hili ni eneo rasmi kwa ajili ya soko. Tunaomba basi magenge yafanyike kwenye eneo la soko ili soko letu likue na mapato ya serikali yaweze kupatikana hapa hapa.
Wateja hamna. Tumezungukwa na masoko ya usiku. Hayo masoko ya usiku wanunuzi wananunua mchana, usiku, asubuhi hawaji sokoni. Ina maana wanakuwa wamehemea kabisa kwenye masoko yaliyo pembezoni mwa soko hili jioni. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa, hatupati wateja.
Serikali ningeiomba tutengenezee maeneo ya genge la jioni, maeneo haya ya sokoni ambapo ni pembeni na soko. Hapo tuna maeneo tu ya kutosha kwa ajili ya wale wanaouza jioni, ili wao wanakuwa humu humu sokoni, maana yake mazingira yazoeleke ya sehemu moja.
Natoka unakuja sasa, sisi tunaokaa huku inabidi usiku uende kwa Kwarakwacha kununua vitu. Cha msingi ili soko lingeendeshwa kiserikali, isiendeshwe kisiasa. Kwa sababu mwenyekiti niwahi kumwambia kwamba mwenyekiti wa hapa akisema watu wahamie hapa, kuna mwingine tena anasema fanyeni kazi huko huko. Unaona? Sasa kunakuwa na mvutano. Cha msingi tu serikali iingilie kati, kama ni mkurugenzi, kama mkuu wa wilaya, lile soko la usiku le livunjwe, wote wauzie hapa, kama taa ziwepo hapa.
Serikali kama serikali tunaomba washirikiane kuwatoa wale wafanyabiashara wa kule soko la jioni, wasogee wote huku tuungane nao.